Tunaona mmerejea Mwanza, wana Mwanza watarajie nini kutoka kwenu?
Kwanza tunashukuru. Leo tumekuja Mwanza kwa sababu ya shughuli kubwa ya kesho. Kesho kuna shughuli kubwa ambayo ni miaka kadhaa ambayo nchi na dunia ilikuwa inasubiria kuona kwamba lini nchi itafunguliwa kwa sababu kwa ajili ya mikutano ya hadhara. Kwanza ni mimi ni kama mwenyekiti wa chama mkoa wa Kinondoni na Dar es Salaam kuu, lakini pia kama mbunge wa wananchi jimbo la Mwanga, pia mwenyekiti wa kamati ya mahusiano ya mambo ya ndani na nje. Niwapongeze viongozi wetu wakuu, mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa Kinana kwa kufanya maridhiano na kufika hapa. Tumesharidhiana, zuilio batili la mikutano ya hadhara imeondolewa. Sasa tumerudi kwenye kusimamia misingi ya katiba ya nchi yetu. Ishu kubwa tu ambayo mimi napenda kumwasa Mheshimiwa Rais ni kwamba azingatie katiba. Katiba ndio kila kitu. Hawa wapambe wa pembeni huwa ndio wanasababishaga nchi kuingia kwenye machafuko ama nchi kuingia kwenye sintofahamu ya vuta ni kuvute bila sababu. Kwa hiyo rais inabidi awe juu ya watu wengine, kila jambo analoletewa alipime kwa ukubwa. Kwa hiyo
Turejee sasa tu kwenye upande wa unaizungumziaje 2025 kwa upande wa
tumesema sisi mpaka sasa hivi bado, kwa sababu chama kilishazungumza. Kwa hiyo kuna maamuzi mengine ambayo mimi siwezi kuyasemea. Tushasema hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi mpaka tuwe na katiba mpya, tuwe na tume huru ya uchaguzi. Sasa hayo ni mambo ya kitaasisi. Kwa hiyo kwa sasa hivi kusema nitoe lolote lile siwezi. Mimi ni mtu ambaye naheshimu principle na ni mtu ambaye naheshimu sana maamuzi ya chama.
Mikutano kwa muda mrefu imezuiliwa, imefunguliwa. Wana Mwanza kwa mara ya kwanza wategemee nini kwenye mkutano huu?
Kwanza ishu kubwa ni swala la katiba mpya namba 1, namba 2 katiba mpya, namba 2 katiba mpya. Hayo mengine yote yatakuwa yanajia kwenye swala la katiba mpya, kwa sababu ndio agenda, ndio main agenda ambayo tumebeba, kwa sababu mambo mengi tumeshakuwa kuyazungumza muda mrefu. Kuna masuala ya maji, ya afya, yote yanabebwa na swala ya kutafuta tuwe na katiba ambayo itasababisha watu wawajibike. Sasa hivi watu hawawezi kuwajibika kwa sababu kuna mapungufu mengi kwenye katiba yetu. So nadhani ama na uhakika wangu katiba mpya ndio agenda kuu ya chama na hatujawahi kuiacha na tutaendelea nayo.
Wito wako sasa kwa wana Mwanza kuhakikisha kwamba wanajitokeza kwa wingi.
Niwaombe tu wana Mwanza wajitokeze kwa wingi kwa sababu ni muda mrefu, kuna vitu vingi sana. Kesho ni mkutano mkubwa sana ambao utaongozwa na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wetu wa chama taifa, ataongoza mkutano huu. Lakini pia baada ya kesho tutaenda Musoma, alafu baada ya Musoma tutarejea Dar es Salaam pale Temeke tarehe 25. Kwa hiyo kesho watu wa Mwanza wamepewa fursa ambao wameikosa kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo mimi nawaasa wajitokeze kwa wingi kutusikiliza, na wabunge wote ambao tuliporwa uchaguzi wote tuko hapa, ambao ndio wabunge la wananchi tuko hapa, na pia kesho mtapasa kumjua spika wetu wa bunge la wananchi. Kwa hiyo nawaasa wananchi wa Mwanza waje kwa wingi ili wafahamu serikali mbadala.